In terms of facilitation of bursaries into schools.
Na mtazamaji ambao unatazama kupitia runinga ya KTN Home, tunakomea hapa. Ninasema asante sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo. Kesho pia ni siku kwako, ila wale ambao wanatazama kupitia runinga ya KTN News, taarifa zinaendelea. Na Justus Madoya aliibuka mshindi wa mashindano ya gofu ya Safari Tour Mkondo wa Muthaiga. Mchezaji wa Muthaiga Mutahi Kibugu alimaliza katika nafasi ya pili huku Eric Ooko akichukua nafasi ya tatu. Wachezaji bora wa mashindano hayo watashiriki mashindano ya gofu ya Kenya Open.
Feel nice on the back nine, actually, the nine that gives me problems every time when I play Muthaiga. Yes, that's why I picked pars, and I didn't want to bother anything because that nine gives me a lot of hectic. I was struggling a little bit on healthy way. I don't know what was it, but at the moment now I'm back into the rhythm. My swing, I've been working on it so much. I've been having problem on my approach shots, but now they're getting better, and I'm really loving it. The most shot I dropped is actually coming to my approach shot still. My tee shots are good. This week I've not met the rough so much. So I'm really happy for that this week. In the Kenyan ranking, I'm number 8, but in the all ranking, I'm number 11. Karen, I love Karen. Karen is always my best course.
Na timu ya Morocco ndiyo ya hivi karibuni.